Kulikuwa kuna swali lingine kwamba kuna mwingine anafokewa sana na mpenzi wake, yaani kunakuwa na hali fulani ya kuwa rude na majibu yanakuwa ambayo sio ya kuridhisha, yani ya kuwepo katika mahusiano.
Ndio.
Wakati kukitokea hali hii, hajui au haelewi afanye nini. Je, anatakiwa afanye nini kukiwa kunatokea hali kama hii ya kwamba mmoja anakuwa yuko na jazba ya juu sana?
Kwanza kimsingi jazba ni tabia. Kwa mimi sidhani kwamba hiyo jazba inatokea kwa huyo mwanaume, na mara nyingi huwa ni wanaume, hasa ingine pia wanawake pia wapo, kwamba imetokea kwa bahati mbaya au ajali. Tabia ya mtu inajulikana tu, ni kama nguo uliyovaa itajulikana ukiipa mazingira sahihi. Kama mtu mwenye jazba ukitekenya kidogo tu kwa kitu ambacho si sahihi, atalipuka kweli kweli kama volcano. Sasa kabla hatujajibu kwamba ni jinsi gani ya kuweza kurespond, kujibu au kuhusika na swala hilo, la msingi zaidi tuangalie habari ya mioyo ya mwanadamu. Kisaikolojia, kwenye vinavyokuwa processed kwenye akili na pia kwenye moyo wa mtu, kama kuna peace, moyo ambao una amani, kichwa kilichotulia, usitarajie majibu ya jazba, utatarajia majibu ya hekima. Lakini kuna shida kwamba mtu yule ambaye anajibu ovyo na jazba, sio kwamba kwa sababu ametibuliwa na mpenzi wake. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba yeye mwenyewe hana amani na yeye mwenyewe binafsi. He is not at peace with himself. Umenielewa?
Sawa sawa.
Ila sasa ile stimuli kwamba wewe umemtibua zaidi ndio kinafanya atoe ile garbage ambayo iko ndani yake apate pa kulipukia. Sawa, imekuwa trigger.
Yeah.
Lakini yeye mwenyewe hayuko at peace by himself or herself. Ukikutana na watu ambao wako at peace na wao wenyewe, hata umtukane hakutukane. Wameshavuka level hiyo, hawako huko. Hata umnene vibaya, hata kunena vibaya. Umkashifu kwenye Instagram wapi, hata hitaji kushindana na wewe mashindano, anakuacha. Kwa sababu gani? Ameshavuka level hiyo na ni mtu ambaye anajitambua, sio mtu wa malumbano. Kwa jinsi ya response, ikitokea kitu cha namna hiyo, jibu zuri sana kwa mtu ambaye ana jazba ni kuwa calm, kutulia, kutokujibu chochote na kutokuonyesha attitude yote ambayo ni negative. Usionyeshe hata body language ya dharau. Wanawake wanazo sana hizo. Anaweza akakuangalia jicho tu likakwambia kwamba we si chochote wala si kitu. Usionyeshe hizo. Jibu zuri la mtu ambaye ana jazba na ana mihemko ni wewe kutulia tu. Tena ikiwezekana kama ni mpenzi wako, ukitoka hapo unamtengenezea kahawa anayoipenda au chai. Ndipo unamchanganya zaidi, huyu mtu wa namna gani? Kwa sababu atajua madudu aliyoyafanya yanamkondem ndani, lakini unamtendea wema. Hatuwezi kujibu au kutatua ubaya kwa ubaya. Tunatatua ubaya kwa wema.
Asa, how do I know kwamba nimeongea wakati ambao ni sahihi au nimemfanyia kitu ni wakati ni sahihi? Kwa sababu hata hiyo chai yenyewe naweza nikaiandaa, kama ana hasira anaweza akanimwagia ile chai ikawa ishu nyingine, au kile kikombe ndo kikanifuata mimi.
Kama ulishafikia level hiyo, kwa sababu mtu yote utakuwa unamfahamu. Kama unaona kwamba unamtengenezea chai, una respond kwa wema na upendo, yana respond negatively au hasi, njia sahihi ni kumute na kuwa cool.
Sasa kuna ile ndio ile sasa wewe unaamua kumute kwamba ile baada ya makelele sana akakupigia makelele umeamua kutulia. Wewe unakuwa ni kama na wewe sasa unamsikilizia yeye ndo aanze maongezi, au inakuwaje sasa? Yani ili nijue pale inapotokea hali kama hiyo, mimi natakiwa nianze mazungumzo, kuweka mjadala fulani labda, au niwe katika hali gani? Kwa sababu mimi nitanyamaza, yeye ndo ameanzisha makelele, mimi si nitanyamaza. Ni wakati gani mimi natakiwa nianze kuongea? Au mpaka labda umeme umeisha ndo nianze kusema luku imeisha, au labda tu sukari sijui hamna, au labda nataka kitu ndio mazungumzo yaanzie hapo?
Uzuri Mwenyezi Mungu ametuumba kwamba sura za watu, the facial expression, sura, nyuso za watu ni kitabu ambacho kama umejifunza unakisoma vizuri sana. Kama ni mtu bado ana temper na macho yake ukamwangalia eye to eye, utajua bado haijashuka. Kwa kama ni mpenzi wako, mtu wako wa karibu, lazima wewe umeshajifunza kumsoma vizuri sana. Kwa hiyo msome kama cooling yake imeshafikia Chini kabisa. Kama ni radiator au kwenye gari lilikuwa linachemka limeshapoa kabisa, kwa sababu radiator kwenye gari, kama gari inachemsha unaelewa, ikulu kabisa, unaona uone kabisa kile kitu kilichokuwa cool, alafu utakuwa unajua mbinu sasa za kuapproach kuanzia hapo, jinsi gani ya kufanya.
Okay.
Lakini wakati bado linachemka, usichukue action yoyote wala usiongee chochote.
Kwa hiyo nitajuaje sasa wakati mimi naingia naye kwenye mahusiano?
Kimya ni bora zaidi.
Je, hii tabia nitaijuaje kama anayo au hana? Kwa sababu kumbuka pale tunapoanza kuwa kwenye mahusiano tunakuwa na mashamsham. Yaani hakunaga kitu kibaya kinachotokeaga ujue.
Yapo yanatokea.
Ya kwanza kufoka, hiyo kama kutaka
Hata kama asipofoka, kwa action yake utamwona. Kwa mfano, mna mashamshamu, mna date, umechelewa kwenye appointment, sauti yake na uso wake utausoma, utakwambia ameichukuaje. Hakuna sehemu ambayo upati hints, utazipata tu. Unatakiwa mwende movie, umechelewa au amekuja kukupika hapo, umesema nakuja kukupika hapo saa 10, umefika saa 10:30, wewe bado uko busy na makeup zako, huoni kwa wingi sana, unajua hapa huyu ndio wale pi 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 pi, mara sana unajua aha, subira hakuna hapo.
Hivi wewe ngoja nikwambie dokta, kweli jamani, wanaume ni wa kuvumiliaga hivyo vitu? Sijawahi kusikiaga.
Umegeneralize sana kwa sababu
Yaani hata hawa tu, hawa kina Sadiki nini, yaani kuna uvumilivu hawanaga kabisa.
kuna kuvumilia na kuaccommodate. Kuna kuvumilia na kuaccommodate. Uvumilivu ni kwamba umeshaliona ni tatizo ambalo halitatuliki.
Oh.
Kuaccommodate ni situation fulani tu kwamba unachukuliana nayo kwa wakati huo. Alafu siku zote mtu yote ambaye ni smart katika mahusiano atakuwa ameshamsoma mpenzi wake kwamba huwa ana changamoto kidogo kwenye eneo hili.
Yeah.
Na ukishajifunza kwamba ana changamoto katika eneo hili, wewe pia utajiongeza jinsi gani ya kuitatua hiyo changamoto isikuathiri wewe. Kwa mfano, kama wewe unavyofanya kwa kina Sadiki.
Kama ilikuwa
Show inaanza saa 4, wewe waambie kwamba inaanza saa 1 asubuhi.
ili wawae.
Hii wawahi, hata wakichelewa wachelewe kidogo. Si ni kujiongeza. Mungu ametupatia akili tuitumie. Kati ya vitu ambavyo mimi na struggle navyo sana ni kuona pale ambapo baadhi ya watu akili yao imekaa kichwani, haitumiki kutatua matatizo yao wenyewe, yaani inaganda kama kwenye freezer, imeganda kama ice.
Sawa sawa.
Hiyo ni shida sana. Mungu ametupa akili jamani, tuzitumie.
Aya, kama unaingia kwenye mahusiano ndugu yangu, hii itakuwa imekufaa kabisa na hii itakusaidia. Cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu ya The XO Show, na kama pia ukiwa unataka kuwasiliana na Dr. Eliud kwa chochote kile, usisite kuuliza swali lako kupitia page yetu ya Instagram au page yake ya Instagram, na majibu yote tutakuletea hapa hapa kwenye The XO Show, ambapo utakwenda kujua yote ambayo yamejiri katika mahusiano, katika ndoa, katika malezi ya watoto, malezi yako wewe mwenyewe na mwenza wako. Ni vitu vingi sana vya kujifunza.
The XO.